Tana naye Priscilla Sitienei ambaye wanafunzi wenza wanapendelea kumuita Gogo, yani nyanya. Sitienei hufika darasani asubuhi na mapema kujifunza aliyokosa alipokuwa mdogo.
Usema Kiingereza kidogo, lakini siwezi kusema Kiingereza sana. Kiingereza nasikia moja moja, welcome, good morning, good morning, how are you? You are fine. Paka naitwa cat, umbwa dog, ng'ombe cow.
Kabla ya kujiunga na shule hii iliyoko eneo la Ndalat, kaunti ya Nandi, Mama Sitienei alikuwa mkunga wa kienyeji na sasa anatumai elimu anayopata itamwezesha kuendeleza taaluma hiyo.
Usome alafu kwa dokta ya mama. Hata kwa nyumbani alikuwa mimi daktari ya watoto tu. Hata wa mama wakati nataka saidiana kama iko masiku mimi nisaidianga hao.
Ikizingatiwa wanafunzi wenzake ni wa umri mdogo sana usiopita miaka 14, swali kuhusu anavyohusiana nao linaibuka.
Saa ile sisi natoka nje, mwingine anasema gogo kama iko ndani classmate. Mimi nafunza watoto maneno ya nyumbani ya zamani, lakini watoto nafunza mimi ya kitabu.
Na sio masomo tu yanayomleta Gogo shuleni.
Nda nafanya kama wale watoto, kwa maana roho yangu napenda machezo hiyo, hata kwa imba watoto. Iko nyimbo sisi naita jamii jamii Jesu jamii ni paman naimbanga kweli kweli.
Tumaini la Sitienei likiwa ataweza kujisomea Biblia.
Mi natamani hiyo, nasema kama alikuwa mimi ilikuwa roho yangu mzuri sana. Kiona kama mimi nasika Bible namna hii alafu nahubiri watu. Oh, ndio kitu natamani mpaka naleta shule maneno mbili, mtoto ile nakataa kusoma na Bible.
Na wakati wa masomo unapokwisha, Gogo hurejea chumbani mwake anamoishi na mama mwenzake katika chumba walichotengewa na shule hii. Mama Priscilla Sitienei huenda akawa mwanafunzi mzee zaidi shuleni baada ya mzee Kimani Maruge ambaye alifariki mwaka 2009 akiwa na umri wa miaka 89. Alikuwa ameandikisha rekodi ya dunia ya kuwa mwanafunzi mzee zaidi kujiunga na shule ya msingi alipokuwa na umri wa miaka 84. Sam Gituku, Nipashe Wikendi.